Hali gani mtazamaji wa ASAM Online TV? Leo ripoti za ASAM Online TV tupo katika kitengo cha afya ambapo tutaenda kuzungumza na Magarawa ambaye yeye atatuenda kutueleza kuhusiana na elimu na kujikinga kwa maradhi ambayo yameingia katika visiwa vya Zanzibar, maradhi ya mlipuko ya kuharisha na kutapika. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Jabir Ridwan Kasim.
Kama mnavyojua, tumekuwa na ongezeko la magonjwa ya kuharisha na kutapika ndani ya visiwa vya Unguja na Pemba, lakini hasa hasa maeneo ambayo kwa sasa yameonekana kuathirika zaidi ni mkoa wa Mjini Magharibi na baadhi ya wilaya hasa ya Kaskazini A na Kaskazini B. Ongezeko la magonjwa haya linaashiria kwamba bado hatuko vizuri katika masuala ya usafi, lakini vile vile katika masuala ya kinga. Katika muktadha huo tumeanza kupokea wagonjwa. Tumeanza kupokea wagonjwa katika maeneo mbalimbali. Zaidi ya wagonjwa 400 sasa hivi wamesharipotiwa katika vituo vyetu vya, lakini wilaya tatu ndo zinaongoza: wilaya ya Mjini, wilaya ya Magharibi A na wilaya ya Magharibi B, hususan niseme ni mkoa wa Mjini Magharibi. Na wilaya ya Magharibi A nayo Kaskazini A nayo bado inaongezeko la wagonjwa hasa katika eneo la Fungu Refu ambako wenzetu wajasiriamali wamejiwekeza katika biashara ya madagaa kule. Kwa hiyo kidogo usafi una changamoto kule, matumizi ya vyoo pamoja na maji safi na salama. Kwa hiyo tunahitaji kuchukua tahadhari. Tunahitaji kuchukua tahadhari ili kuweza kujikinga na magonjwa haya ya milipuko, hususan magonjwa ya kuharisha na kutapika, lakini hata kipindupindu nacho ambacho kinatunyemelea. Katika hili moja ni usafi wa mazingira. Tumegundua maeneo mengi sana hayako vizuri, hasa maeneo ya kuhifadhi taka, majalala, lakini vile vile kuna hali ya uchafu katika maeneo yetu ya biashara. Kwa mfano biashara za mama ntilie, vioski na maeneo mengine mbalimbali. Tunahitaji kuchukua tahadhari kubwa, kwa sababu ni maeneo ambayo wenzetu au tunapita kwa ajili ya kuchukua chakula na kula. Wengi tuliofuatilia wamepata magonjwa haya ya uharo mkali kutoka kwenye vyakula na kwenye maji. Lakini vile vile maji mengi yamechafuka. Maji mengi yamechafuka baada ya mvua nyingi kupita hizi. Visima haviko vizuri, mabomba ya maji vile vile ni changamoto. Kwa hiyo lazima tutibu maji. Kuna vidonge vya WaterGuard tunavigawa katika maeneo mbalimbali, katika maofisi za sheha na kadhalika, vidonge vinapatikana. Lakini kuna vidonge vya kutibu mahodhi pamoja na matenki tunavigawa, tunatoa maelekezo, tunaomba wananchi watumie vidonge hivi kwa ajili ya kutibu maji. Lakini kama huwezi kutibu maji kwa kutumia vidonge, basi chemsha maji ili kuhakikisha kwamba maji yao unakunywa ni safi na salama. Ukinywa maji ambayo hajatibika, maana yake unaweza kupata matatizo mbalimbali yakiwemo kuharisha na kutapika. Lakini vile vile tujitahidi sana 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 wale ambao wanafanya biashara za vyakula kufunika vyakula vyetu kwenye masanduku ambayo hayaingii nzi. Lakini vile vile tujitahidi wanaofanya biashara wafuate taratibu za kiafya ikiwemo kupima afya zao, lakini vile vile ufanye usafi wa mazingira katika maeneo yao ya biashara. Kwa wale wote ambao watakwenda kinyume, basi taratibu zipo na tayari wapo ambao wafanya biashara ambao tumeshawafungia na tunawapa maelekezo nini wakafanye kama wana nia nzuri ya kufanya biashara ambayo inakwenda kuwasaidia wananchi afya zao. Kwa hiyo niseme kwa nafasi yangu na nafasi ya kuhakikisha kwamba umma wa Zanzibari unakuwa na elimu ya afya na unakuwa tayari kujikinga na magonjwa mbalimbali ikiwemo magonjwa ya kuharisha, kutapika na kipindupindu. Kwa hiyo wananchi wote tunaomba usafi wa mazingira, kuchemsha maji, kutumia vyoo. Wapo watu hawatumii vyoo, wanajisaidia kwenye mikoko, wanajisaidia katika maeneo ya mifuko na kutupa barabarani na kutupa katika maeneo mbalimbali. Hii haikubaliki. Na yeyote ambaye atakamatwa anafanya hivyo, basi atachukuliwa hatua za kisheria. Kwa hiyo niseme tujitahidini kufanya usafi, Kinga ni bora kuliko tiba.
Na mtazamaji wa ASAM Online TV, nadhani umepata kumsikia Mheshimiwa Magarawa hapa ambaye yeye ameeleza mingi kuhusiana na ugonjwa huu wa mlipuko ikiwemo kutapika na kuharisha. Amezungumza mingi tu kuhusiana na kujikinga na maradhi haya, na pia amewataka wafanyabiashara kuwa na usafi wa mazingira ambao utaweza kuwasaidia katika biashara zao, na pia wanajamii kuweza kutumia vyanzo ambavyo vitaweza kuwasaidia haswa katika kutumia chakula kimoto na kutumia maji ambayo yamechemshwa. Hivyo tunaweza tukajikinga na maradhi haya. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Jabir Zwan Kasim. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata video zetu. Na hizi ni ripoti za ASAM Online TV.